46. Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake hadi kwenye bustani itwayo Gethsemane, akawaambia, kaeni hapa nami niende kule nikaombe. Akamchukua Petero pamoja na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kufadhaika. Kisha Yesu akawaambia, moyo wangu umejawa na hofu, umejawa na huzuni kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, kama inawezekana kikombe hiki na kiniondokee, lakini si kama nipendavyo mimi, bali kama upendavyo wewe. Kisha akarudi kwa wanafunzi wake, akawakuta wamelala. Akamuuliza Petero, je, nyinyi hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa saa moja? Kesheni na mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iko radhi, lakini mwili ni mdhaifu. Akaenda tena mara ya pili na kuomba, Baba yangu, kama haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisikinywe, basi mapenzi yako yafanyike. Akarudi akawakuta tena wamelala, kwa sababu macho yao yalikuwa mazito. Hivyo akawaacha akaenda zake tena mara ya tatu na kuomba akisema maneno yale yale. Kisha akarudi kwa wanafunzi wake akawaambia, bado mmelala na kupumzika? Tazameni, saa imefika ambapo mwana wa Adamu anasalitiwa na kutiwa mikononi mwa wenye dhambi. Inukeni twende zetu, tazama msaliti wangu yuaja. Asante Mungu uishie milele, kwa kuwa wewe ni mkuu. Nasema ni asante Jehova Jireh kwa ajili ya neno hili. Yupo mbele zako Jehova Jireh, mtumishi wako, nikija kuwaletea neno lako wanadamu hao ambao sisi ni wadhaifu. Mungu Baba, tunaomba Roho Mtakatifu wako akaweze kutupatia na kwenda kulieleza na kulitafakari neno hili na kuelezea watu wako wakaweze kuona na kuweze kuchukua uzito maombi haya ya Gethsemane, wakaweze Roho wako Mtakatifu akaweze kuwafundisha, akaweze kuwaelekeza, akaweze kuwarudisha katika kiwango cha maombi, katika kiwango cha ushirika, katika kiwango cha uhusiano. Maneno nisinene maneno yangu, bali nikanene neno lako katika kinywa changu hichi, nikaweze kuyaleta maneno yako katika njia ya ukamilifu na katika njia ya usawa katika masikio ya watu wako, nao ukawape masikio na moyo wa kuweza kuvunjika na kuelewa maandiko yako. Sante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema na mkuu, na katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaweza kuongelea katika maombi ya Yesu kama nilivyotangulia kuyasoma katika kitabu cha Mathayo 26 kutoka mstari wa 36 hadi 46. Tukaweza kuangalia ya Yesu akiwa pale katika mlima wa Gethsemane. Tutaweza kujifundisha mambo mawili matatu kadri atakavyokuwa ametuongoza, tukaweze kuyaelewa maandiko haya tunapokuwa tunaelekea katika msimu wa Pasaka, tukaweza kukumbuka kufa na kufufuka kwa mwana wetu Yesu Kristo na kuona kazi ile iliyofanyika pale msalabani inakuwaje na umuhimu gani katika maisha yetu, na tunaweza kujifundisha mambo gani katika maombi haya mlima ule wa Gethsemane. Na kwa muktadha nitaweza kuelezea kitabu hiki cha Wakorintho, kitabu hichi cha Mathayo 26. Kitabu hichi cha Mathayo na kimegawanywa katika vifungu Vingi, lakini nitavielezea vingi ninavyopita, maana leo mantiki yangu zaidi ni katika mstari huo wa 36 hadi 46. Tutaweza kwenda nanyi polepole mpaka pale Roho atakapotuwezesha kwa siku ya leo, na tutazidi kuendelea mpaka ile siku tutakapokuwa tumemaliza mistari hii 10. So kwa muktadha, mstari wa 26 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, Yesu anaweza kuongea na wanafunzi wake juu ya maandalio ya Pasaka, na pia tunaweza kuona njama fiche ya makuhani na walimu wakipanga kumkamata Yesu. Katika mstari wa 6 hadi 13 tunaona Yesu anapatana na yule anaenda kwa Simeone pale kwenda kula chakula, na anapatana na mwanamke yule ambaye anaweza kumpaka mafuta manukato kwa mwili wake, na Yesu anamwambia kwamba watu wananungunika sana kuhusu gharama ya yale mafuta yaliyotumika, na Yesu anawaambia kwamba wanafunzi wanajaribu kuhojiana na Yesu juu ya thamani ya yale mafuta, na Yesu anawaambia kwamba wamaskini mko nao kila siku, lakini mwanadada huyu ameamua kufanya jambo jema, maana amenipaka mafuta kwa ajili ya maandalio ya kufa kwangu, na wanafunzi wanakosa kumuelewa Yesu. Tukienda katika mstari wa 14 hadi 16, tunamwona mtu anaitwa Yudas Iskarioti, kwamba shetani ameweza kumjaribu na ameweza kuingia katika mkakati na mpango wa kuweza kumuuza Yesu, na anaenda kuonana na wakuu wa hekalu na walimu na muungano ule wote wa wakuu wa Farisayo, na anaweza kupokea vipande 36 kama malipo yake kwa ajili ya kumsaliti Yesu. Katika mstari wa 25, 17 hadi 25, napata Yesu anajiandaa kwa ajili ya maandalio ya Pasaka na kuweza kuwapatia maelekezo wanafunzi wake wapi wakaweze kuila Pasaka. Na kabisa Yesu pia anaweza kwanza kuwaelezea kwamba siku hii ya leo mmoja wenu katika nyinyi 12 atanisaliti. Na tukiangalia katika kutoka mstari wa 26 hadi 30, Yesu anaweza baada ya kuongea nao maneno yale, anaweza kuanzisha huduma ya meza ya Bwana, na anaweza kuwapatia mkate na kikombe na wanakinywea pamoja. Na baada ya hapo Yesu alipokuwa bado akiwaelezea kuhusu kule kusalitiwa kwake na mmoja wao, kila mwanafunzi akawa anajaribu kumwonyesha Yesu kwamba yuko mwaminifu. Tunapokuja katika mstari wa 26 hadi 30, Yesu anamwambia kwamba haina budi mambo haya kufanyika, sababu ni maandiko kwamba atakapompiga mchungaji nao kondoo wataweza kutawanyika. Kitu tunampata mmoja wa wanafunzi wake ambaye Yesu kwa akimpenda Yesu anaitwa Petero, anaweza kumwambia Yesu kwamba hata kama watakukana wote, basi mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Naye Yesu anamwambia kwamba wewe unajiona kwamba uko mkamilifu na kwamba unaweza kufa kwa ajili yangu, wewe basi leo hata wika jogoo, kabla after amewika jogoo atakuwa umenikana mara tatu. Na baada ya Yesu kuongea maneno hayo, ndipo sasa tunaingia katika mstari wetu wa 36. Yesu anaweza kuondoka, na kama wanavyoongea wengine wengi, sema baada ya Yesu kuondoka na kuenda katika mlima wa Gethsemane, kuna uwezekano mkubwa kwamba ndipo mahali naye Yuda Iskarioti aliweza kuondoka na kuenda kupanga na walimu na Mafarisayo juu ya kukamatwa kwake Yesu na kuweza kusulubiwa. So kwa leo tutaweza kwenda polepole kutoka katika mlango ule wa 36 hadi 39 ama 40 kama Roho atakavyotuwezesha. Na wakati mwingine tutaweza kuwezesha kuanzia 40 mpaka 46 kama Roho atakavyokuwa ametuwezesha. Na katika mistari hii tutaweza kuangalia Maombi ya Yesu pale Gethsemane, na kuna vitu vingi vitaweza kujitokeza. Kimojawapo ni ule ubinadamu wa Yesu, 100% utaweza kuonekana katika maombi haya ya Gethsemane. Na hii haimdunishi Yesu kwamba 100% ni Mungu inaondoka, lakini katika maombi haya anaweza kujidhihirisha kama mwanadamu na kuonyesha mapungufu ya mwanadamu na kuweza kuomba ombi lile na kwamba kama kikombe kile kitaweza kumuondoka. So tutaweza kuangalia mstari wa 36 na tukaweza kudadavua kadri tutavyokuwa tunaendelea. Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake hadi kwenye bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia, kaeni hapa nami niende kule nikaombe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari huu unatufundisha kitu kimoja, kwamba tabia hii ya Yesu kwenda Gethsemane kwenda kuomba haikuwa ni ya siku hiyo moja. Sababu hata ukisoma nami katika kitabu cha Yohana 8:2 inaelezea, Yohana anaelezea kwamba Yesu alipokuwa ameenda Gethsemane, Judas Iskarioti alipokuwa anawachukua wale wakubwa wa makuhani na waalimu akiwaleta ile sehemu ya Gethsemane, ilikuwa ni sehemu wamezoea kuienda. So Yesu kwenda Gethsemane haikuwa kwa bahati mbaya, ilikuwa ni katika ule mpango na kusudi wa kuweza kukomboa mwanadamu. Na akawa anajua kwamba Yuda Iskarioti ndiyo yule mmoja ambaye ameweza kutolewa kwa ajili ya kazi ile ya kumsaliti. Na akajua kwamba katika kutimiza maandiko haya basi lazima niende ile sehemu ambayo nimeizoea, na ni sehemu ya siri ya Yesu kuomba. Na unaona kwamba Yesu anapofika pale Gethsemane anaweza kuambia kwamba kaeni hapa nami niende nikaombe. Kwa hiyo tunaweza kujifundisha katika mstari huo wa 36 ni kwamba katika hali yetu ya kuomba lazima tuwe na sehemu faragha ya kufanya maombi yetu binafsi. Hata kama tutaweza kuomba kama kanisa, lakini lazima pia uwe na muda wa kufanya maombi yako binafsi. Na Yesu anapoambia kwamba kaeni hapa nami nikaombe, katika mstari wa 37 anasema kwamba wale wanafunzi wake walikuwa 11. Tunapofika mahali hapa, kama nilivyofanya utafiti wangu na wengi wa wasomi wanavyosema kwamba katika wale 11 Yesu akachukua watatu akaenda nao mbele, akamwambia wale wengine 8, kaeni hapa, mimi naenda kuomba. Na kama inavyosema katika mstari wa 37 inasema kwamba Yesu akamchukua Petero pamoja na wale wawili wana wa Zebedayo ambaye ni Yohana na Yakobo, akaanza kuhuzunika na kufadhaika. Akianza kuhuzunika na kufadhaika, anafadhaika na kuhuzunika akiwa ako na hawa watu watatu, kwamba wale wengine amewaacha hapa wamesonga mbele. So Yesu anapokuwa na Yohana, Yakobo na Peter, Yesu anaanza kuhuzunika. Kwa nini Yesu anahuzunika? Kwa sababu Yesu anaiangalia ile kazi iliyoko mbele yake, ya kwamba siku hii ya leo ndiyo siku naenda msalabani, ndiyo siku ambayo ulimwengu mzima umeingojea kwa ajili ya ukombozi. So Yesu katika hali hii anakaa kama mwanadamu, akijua kile kinachoweza kutokea mbele, basi anaweza kuhuzunika. Na anapohuzunika anaweza kuelezea ndugu zake hawa aliokuwa ako nao Anawaambia kwamba moyo wangu umejawa na huzuni. Na huzuni huu si huzuni kidogo, niko na huzuni kiasi cha kufa. Ina maana nyingine ni kwamba anawaelezea tu wanafunzi wake kimafumbo kwamba siku hii ya leo ule huzuni niko nao ni kwamba mimi naenda kutengana na nyinyi katika hali ya wanadamu. Na nikaona kwamba katika hali hii hata sisi katika maisha yetu ya kila siku tunaweza kupitia hali ngumu. Na unapopitia hali ngumu, kwa kawaida hauwezi kuelezea kila mtu. Lakini kuna wale ambao kwa moyo wako umewabeba. Unaona watu hawa nikawaelezea huzuni yangu, basi wanaibeba huzuni yangu kama yao. So Yesu hapa katika ubinadamu wake anajaribu kushare kile ambacho anakiona kiko mbele yake, ambao hawa wako nao hawakioni, lakini anajaribu kuwaelezea kwamba mimi nina huzuni sana. Na yale maneno Yesu anayowaelezea ni maneno ambayo amekwisha kuongea nao hapo nyuma alipokuwa anakula nao meza ya Bwana. Akamwambia kwamba chukueni kikombe hiki maana ni damu yangu, chukueni mwili huu maana ni mwili wangu naenda kuutoa. Lakini mpaka kufikia sasa sisi ambao tumesoma Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho tunaweza kuiona hiyo picha ya kwamba Yesu anawaambia haya kwa sababu kuna haya yanaenda kutokea. Lakini kwa wale aliokuwa ako nao bado wamechanganyikiwa, bado hawamuelewi Yesu, kwamba anapoambia kwamba chukueni mwili wangu huu unaenda kutolewa, chukueni damu yangu hii kwamba inaenda kumiminika pale msalabani, wao picha hiyo hawana. So kwa Yesu kujua haya yote bado anatudhihirishia kwamba bado anabaki kuwa 100% Mungu, kwa sababu mimi na wewe tulioko hapa hatujui kinachoenda kutendeka dakika 20 nyingine zinazokuja. Hatujui kinachoenda kutendeka lisali moja linalokuja. Hatujui mimi na wewe kwa uhakika dakika 30 zinazokuja tutakuwa wapi, tutakuwa tunafanya nini. Kile tulicho nacho ni kwamba tuna mipango na tunatumaini kwamba nitaenda nikafanye ABC. Lakini kwa sababu wewe huijui ile iliyoko mbele, ndipo wanafunzi wake wanashindwa kumwelewa Yesu na kushindwa kuelewa ile huzuni inomfanya Yesu kwamba awe na huzuni kiasi cha kufa. Lakini pia anatufundisha kitu kimoja kwamba katika maisha unapopitia jambo lolote kubwa, kama Yesu alivyokimbilia Gethsemane kwenda kuomba, hata sisi majibu ya maswali yetu yako katika kuomba. Na tutaweza kuona hawa watu baada ya kwenda na Yesu, baada ya Yesu amewaelezea haya yote kwamba moyo wangu umejawa na huzuni kiasi cha kufa, kaeni hapa na mkeshe pamoja nami. Yesu anawaambia kwamba nina kibarua kiko mbele zangu, kwamba mimi nafaa leo nikaweze kuufia dhambi za ulimwengu. Basi nyinyi ambao mmekuwa rafiki zangu, basi kesheni pamoja na mimi. Kwamba katika hali nyingine Yesu anawaambia Petero, Yakobo na Yohana kwamba katika hali hii ngumu ninayoipitia, angalau basi niekeeni hata mikono nikaweze kupata angalau shingo ya kuegemea matatizo yangu. Yesu akijua kwa 100% kwamba hawa mabwana hawataiweza, lakini bado anawaelezea kama mwanadamu Kwamba wakati wa majaribu yetu bado Yesu anatufundisha kurudi kuomba, kwa sababu kuna kipindi unawaelezea watu yale unayoyapitia, kwa moyo wako unahisi kwamba wanaweza kuyabeba kama wewe unavyoyaona, lakini ukweli ni huu: lile jaribio unaliona ni zito kwako, hata mimi nikakuonea huruma, haliko sawa na vile wewe unavyolibeba ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba katika magumu haya Yesu anayoyapitia, hawa mabwana wanaweza kuchukuliana na Yesu, lakini Yesu baada ya kuwaelezea haya anawaambia kitu kimoja, kwamba kaeni hapa pamoja nami tukeshe pamoja. Na katika kitabu kile cha Luka, katika hadithi hii Yesu, Luka anatuelezea kwamba Yesu alipowaambia hawa kwamba kaeni pamoja nami, alienda umbali wa kutupa jiwe moja. Kwamba Yesu katika ile ile hali ya kwamba kesheni tukiomba, Yesu tena akajitoa kando akaweza kwenda kuomba. Yesu anajua kazi inayomngoja hapo mbele. Yesu anauangalia kazi ya kuukwea ule msalaba na anahuzunika sana. Yesu anaangalia urafiki aliotengeneza na Petero, Yakobo, Yohana na wale wanafunzi 12. Anaona kwamba siku hii ya leo ndio ushirika wangu na hawa mabwana katika mwili unaenda kuisha. Na basi Yesu anawaambia mabwana hawa kwamba wakaweze kukesha na kuomba pamoja na yeye. Yesu akiangalia kazi iliyoko mbele yake na pia akiweza kutizama kwamba jambo hili likaweze kuwapatia fundisho, jambo hili likaweze kuonyesha watu hawa kwamba after Yesu ameondoka. Yesu hafanyi jambo hili kwa bahati mbaya, anajua kile ambacho kiko mbele chaweza kutokea, lakini anataka akishaondoka watu hao wakaweze kupata somo lililo sawa na yale ambayo alikuwa akiwaelezea katika kutoka mstari wa 26 toka mstari wa kwanza akielezea mpaka mstari wa 35, wakaweze kuyaelewa katika kinagaubaga. Na katika mstari wa 36 Yesu akaenda mbele kidogo, na wengi wanasema kwamba alienda umbali wa kutupa jiwe. Ina maana kwamba Petero, Yakobo na Yohana walikuwa wameachwa mahali, Yesu akiwaambia kwamba endeni kukesha na kuomba. Yesu akiona kwamba hawa mabwana nimewaacha huku nyuma wananiombea, lakini anajua kwamba gharama iliyoko mbele yangu ni yangu mimi kuibeba. So Yesu anapoenda mbele anaweza kuanguka kifudifudi, anaweza kuinama na anaweza kuwa na ombi hili moja kwamba Yesu akaomba akisema, Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki na kiniondokee. Anasema kwamba Mungu Baba, naomba kama inawezekana kikombe hiki kiniondokee. Katika wachanganuzi wengi wanaelezea kwamba kikombe hiki, si tukiangalia kwamba ni kikombe, Yesu anaiangalia dhambi ya mwanadamu kiukamilifu. Kikombe hiki Yesu anachokiongelea ni gharama, ni madhambi ya wanadamu ambayo yamewekwa juu yake. Na Yesu anaweza kumwambia Baba kwamba kama itawezekana basi kikombe hiki cha mwanadamu kikaweze kuniondokea.
Yesu anajiweka katika position ya mwana, akiweza kuongea na Baba, akiweza kumwambia Baba kwamba gharama ya kikombe hiki iko hapa. Lakini Yesu pia anatufundisha kitu kingine kimoja, kwamba kama ikiwezekana kikapu hiki, kikombe hiki kiniondokee. Yesu anaangalia dhambi ya msalaba, anaangalia gharama na dhambi ya mwanadamu, na anaangalia msalaba. Lakini bado anaweza kutuonyesha kwamba kama kikombe hiki nikimuondokee, lakini si kama anavyopenda yeye, sio kama anavyopenda yeye katika kiwango cha wanadamu, bali kama upendavyo wewe. Yesu anaweza kumwelekea Baba na kumwambia kwamba kama kuna mbinu nyingine ya kuniondolea, kama kuna mbinu nyingine Baba umetengeneza kumuondolea mwanadamu dhambi hii, lakini kiuhakika Yesu anaweza kujua kwamba sio kama mapenzi ya wanadamu. Ni kwamba tunapoenda kuomba, tunapoenda kuongea na Mungu, Mungu hatupi mapenzi yetu, anatupa mapenzi yake. Ndio maana Yesu anaweka ombi hili kwamba Baba yangu, kama ikiweza kwamba hiki kiniondokee, lakini si kama mapenzi yangu. Kwamba katika kuomba kwetu, katika kumwendea Mungu katika maombi yetu, basi anawafundisha wanafunzi wake na sisi watu wa leo kwamba tunapoenda kuomba tukaweze kuomba kulingana na mapenzi ya Baba. Unapoomba juu ya jambo na likaweza kufanyika, jua ni mapenzi ya Baba yalikuweko katika jambo hilo, sio katika nguvu zako, sio katika ujuaji wako, sio katika nguvu zako. Yesu anapoongelea kwamba kikombe hiki kiniondoke, anajua kwa kuondokea, kwa kufa kwake yeye, mwanadamu anakuwa amelipiwa gharama ya dhambi kikamilifu. So Yesu anapomwambia Baba kwamba kama kikombe, kama inawezekana, Yesu anajua inawezekana, lakini anajua kuna ile njia waliokuwa wameelewana na Baba, kama maandiko yanavyoelezea katika kitabu cha Yohana 17 mstari ule wa katika Yohana 17, baada ya Yesu kujiombea, katika mstari ule wa 12, Yesu anasema, nilipokuwa pamoja nao niliwalinda wakawa salama kwa lile jina ulilonipa. Hakuna hata mmoja aliyepotea isipokuwa yule mpotevu, ili maandiko yako yapate kutimia. So katika hii Yesu anapokuwa anaomba pale Gethsemane, maneno haya alikuwa ashawaelezea huko nyuma kwamba inanilazimu nikaweze kufia msalaba. So Yesu anapoomba anajua kwamba kuna mapenzi ya Mungu ambayo yanapaswa kutimia. Na Yesu anaenda kuomba kama mapenzi yako yakaweze kutimia, sio kama ninavyotaka mimi, kama ikiwezekana. Anamwambia Mungu kwamba kuna ule mpango ambao tulikuwa nao mimi na wewe pamoja, So Yesu anatufundisha kwamba tukaweze kuomba kulingana na mapenzi ya Baba yake. Na mapenzi haya ya Mungu Yesu anayajua kwamba ni lazima dhambi ilipiwe kikamilifu. So Yesu akishakuwa kama mwanadamu, akimwambia Mungu afanyike mapenzi yake, akajua kwamba mapenzi sio mapenzi yangu bali mapenzi ya Mungu yako hapa kamilifu, kwamba lazima nikakikwee na lazima nikinywe kikombe hiki. Na baada ya Yesu kuomba ombi hili, anaweza tena kuwarudia na kuangalia katika mstari wa 40. Kisha Yesu akarudi kwa wale wanafunzi wake, akawakuta wamelala, na akamuuliza Petero, je, nyinyi hamukuweza kukesha pamoja nami hata kwa lisaa limoja? Yesu anawauliza wanafunzi wake kwamba mimi nimewaambia kwamba tukeshe tukaweze kuomba. Je, hamukuweza kukaa hata lisaa limoja pamoja nami? Sisi tunaweza kuwaona ndugu hawa wakiwa wadhaifu, lakini Yesu anapoenda kuuliza ndugu wao kama hawakuweza kukaa pamoja nao, kuna ile picha ya msalaba ya kwamba Yesu ataenda kuufia msalaba. Kwa ndugu hawa ilikuwa bado inakaa kama story. Uzito wa kuukwea msalaba kwa ndugu hawa ulikuwa unakaa ni hadithi. Ndugu hawa hawakuwa kimwili na kiroho pale ambapo Yesu alikuweko. Yesu akiona picha ya kufa kwake, Yesu akiona jinsi anapoenda kuteseka kwa ajili ya wanadamu, ndugu hawa hawakuwa na uzito huo. Kwamba katika maneno haya ya Yesu katika mstari wa 40 inaonyesha jinsi Yesu alivyokuwa amebaki peke yake. Kwamba ndugu hawa aliwategemea kwamba wakaweze kukesha kuwa pamoja na yeye kuomba, la hasha, hawako pamoja na yeye sasa. Maana yeye akiwa akobize kumwomba Mungu kwamba kikombe kimwondolee, ndugu hawa wako katika hali ya mwili, wameweza kulala. Mimi na wewe tunaweza kuangalia ndugu hawa tukaweza kuwaona wadhaifu, lakini katika hali ya udhambi wao walikuwa hawawezi kukikwea, hawawezi kuendea msalaba pamoja na Yesu, maana wao ni wanadamu, na dhambi ile Yesu anaoenda kuifia bado wao wako ndani yao, wako ndani ya hiyo dhambi. Kwa njia nyingine, Yesu anaweza kuangalia kwamba mwanadamu hawezi kujikomboa mwenyewe, na Yesu anaweza kuona kwamba watu hawa mimi naenda kuwafia katika msalaba kwa njia ya umilele, lakini wao hawawezi kukaa hata lisali moja kwa ajili yangu. Ni kwamba katika kuangalia kazi ya msalaba, mimi na wewe hatuwezi kuilipa gharama ya dhambi. Tukasema tutaiendea gharama ya msalaba kwa ufahamu wetu, katika ujuaji wetu, hatuwezi kuilipa ile gharama, na kwamba mwili wetu udhaifu sana. Na katika mstari huo wa 41 Yesu anawapatia maagizo.
Baada ya kuona kwamba wameshindwa hata kukaa lisali moja katika hali ile ya kuomba, Yesu anawaambia kesheni na muombe msije mkaingia majaribuni. Na Yesu anawaambia jambo moja, kwamba mtakapokuwa, kwamba sio majaribu hayatakuja, lakini majaribu yakija, njia ya kuondokea majaribu haya ni mkeshe na muombe. Maana kwa nini mkeshe na muombe? Kwa sababu roho iradhi, lakini mwili ni mdhaifu. Ndugu zangu, tunaweza tukaweza kuwa tunapitia mambo mengi katika maisha yetu ya kila siku, lakini tukumbuke kitu kimoja, kwamba roho na mwili haviingani, kwamba roho yetu iradhi tukaweze kuishi katika maisha ya utauwa, lakini mwili wetu udhaifu. Unapokuwa umeingia katika jaribu, naona jaribu hili linakuangusha, jua uko katika mwili. Jiulize, roho yangu, roho imetengana vipi na mwili? Ukaweze kumrudia Mungu katika njia moja tu ya kuweza kuomba. Katika njia hii ya kusema kwamba roho iradhi lakini mwili udhaifu, inaweza kutuonyesha jinsi gani hatuwezi kumpendeza Mungu ikiwa tuko katika mwili. Ni lazima tuenende katika roho. Hakuna njia nyingine ya kumkubali Kristo ikiwa hakuna njia nyingine ya kumpendeza Mungu ikiwa bado haujamkubali Kristo. Haujaishi sio maisha tena ya kwamba wokovu wako ni katika bidii, bali wokovu wako uko katika roho. Hii inaonyesha kwamba kama Yesu katika uungu wake, wanadamu, katika wanadamu wake na kushika na wanadamu, wale wanadamu waliokuwa naye hawakuweza kuendana pamoja na yeye. Jua hata wewe, hata mimi, kuna kipindi utakuwa unakipitia. Wale watu walioko karibu na wewe utaweza kuwaendea, lakini kama Mungu ameruhusu jaribu hilo ulipitie peke yako, utahisi wamekusaliti, utahisi ni wanafiki, utahisi hawako pamoja na wewe. Lakini muda huo ni muda wa lile jaribu lako wewe kulipitia. Na njia pekee na njia bora ya kupita jaribu hili ni kuweza kujitenga katika chumba chako cha siri, kuweza kuzungumza na Mungu, kuweza kufanya maombi, kuweza kuzungumza na Mungu muumba wako, yule aliyeweza kukupatia wokovu huo. Yeye bado ndio ana uwezo wa kukupitisha katika jaribu hilo. Na tutaweza kwenda kuangalia zaidi Yesu atakapokuwa anarudi kwa mara ya tatu kwenda kuomba. Lakini katika uhalisia Yesu, wanafunzi wake hawa wameweza kumvunja moyo, lakini Yesu haya alikuwa anayajua, kwa sababu Petero ambaye anasema kwamba yuko radhi kufa na Yesu ameshindwa kuomba na Yesu kwa lisaa limoja. Na Yesu anatukumbusha kwamba roho iradhi, lakini mwili ni mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tukaweze kujua kwamba roho zetu zi dhaifu, kwamba roho iradhi kufanya mapenzi ya Mungu, lakini miili yetu idhaifu. Na njia pekee ya kuweza kuishi na kuenda kuenenda katika maisha ya kumpendeza Mungu ni tukaweze kuwa alert katika roho, tukaweze kuomba.
Njia ya kuweza kufanya mwili na roho vikaweze kuwa katika njia sawa ni kuweza kuenenda katika maombi. Kwa sababu ya muda, tutaweza kusimama na kuomba. Mungu akitujalia wakati mwingine wiki linalokuja tutaweza kuendelea katika mstari wa 41 hadi ule wa 46, tukaweze kuona Yesu jinsi alivyo enenda katika maombi yale ya Gethsemane. Tukaweze kusimama, tukaweze kupata nyimbo moja, tukaweze kuendea, tukaweze kuona Kristo jinsi alivyouendea msalaba. Tukaweze kuangalia kazi ile ya neema na tukaweze kuona jinsi mwili wetu dhaifu, jinsi kwamba hatuwezi kumpendezesha Mungu tukiishi katika mwili huu na kufuata matendo na tamaa ya mwili huu.
Gethsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Gethsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Nawe omba, omba,
Omba,
utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Nawe omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Nawe omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Asante Mungu uishie milele kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya kutuonyesha kazi uliyoifanya pale Gethsemane.
Tunalibariki jina lako, maana wewe mwema.
Jehova Jireh, tunaomba ukaweze kuturudisha, ukaweze kutukomboa sisi tulio wa dhambi, sisi tuliokuwa hatuwezi, bali neno lako linatuonyesha kwamba katika ubinadamu wa Yesu aliweza kuomba, aliweza kukurudia wewe ili asiweze kufanyika mapenzi yako.
Inuliwa, himidiwa Bwana, kwa kuwa wewe mwaminifu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna tegemeo kama wewe, hakuna msaada kama wewe. Tunalibariki jina lako Bwana Yesu mchana huu wa leo kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu Bwana wewe unatupenda. Asante kwa sababu wewe unatujali.
Jehova Jireh, tunapoenda kuishi katika maisha yetu, Jehova Jireh, tunaweza kukurudia wewe kwamba mapenzi yako yakaweze kutimizwa katika maisha yetu, mapenzi yako yakaweze kutendwa katika kuenenda kwetu, mapenzi yako yakaweze kuenenda katika kuomba kwetu, mapenzi yako yakaweze kuonekana katika kuifanya biashara yetu, mapenzi yako yakazidi kuonekana tunapoenda kuifanya biashara, tunapoenda kuwa katika kazi tulizoajiriwa, tunapoenda kuwalea watoto wetu, tusiwalee katika hekima na maarifa ya wanadamu, bali tukaweze kuiendea mapenzi yako, tukaweze kuendea msalaba wako, tukaweze kujitwika msalaba.
Tukisongelea kiti chako cha rehema Bwana, kwamba ukaweze kunyosha mkono wako ili Bwana tukaweze kuenenda sawasawa na kusudi mapenzi yako. Basi Barikiwa kutuongoza Bwana mwema, sababisha Bwana katika kuishi kwangu hata wakati huu ninapohisi nimefika mahali ambapo Bwana nimefika kwamba imekuwa magumu, kwamba siwezi kuendelea tena. Bwana, nikaweze kurudi mahali pa maombi na nikaweze kuomba. Nishike kwa mkono wako Bwana ukanisaidie. Shika kwa mkono wako Bwana ukaniongoze katika njia za kweli na za haki. Napoishi Bwana nikakuishie wewe, na ninapoishi maisha yangu ya kila siku Bwana, lengo langu na nia yangu ikaweze kuwa ni wewe tu Bwana, nikikutazamia na kutegemea ufalme wako. Libarikiwe na liinuliwe jina lako Bwana, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa neema yako na asante kwa baraka zako.
Ili sababu tunajua kwamba mapenzi yako yakitendeka katika maisha yetu, tutaweza kufanya yale yaliyo mapenzi yako.
Geuze maisha yangu Bwana yakaweze kuwa uhai, yakaweze kuwa yale yanayokupendeza wewe.
Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema.
Heshima na utukufu Bwana, maana
Tunapozidi kuiendea neno lako, tunapozidi kukumbuka kufa na kufufuka katika msalaba wako ili tukaweze kuupata wokovu. Jehova Jireh, mapenzi yako yakaweze kutendeka katika maisha yetu. Tunapohisi tumelemewa na mizigo, tukaweze kukurudia wewe na kuomba Mungu Baba kwamba mapenzi yako yakaweze kutendeka katika maisha yetu, tukaweze kuyapita majaribu na waweze kuyapita, tukaweze kupita tunapoenda kufanya mipango yetu, Tukaweze kuomba Baba, mipango yetu uliyoipanga ikaweze kuendana na mapenzi yako. Tunapoenda kupitia hali ngumu, ikaweze kutendeka katika mapenzi yako. Tunapopata ushindi, ukaweze kupatikana ushindi huo katika mapenzi yako. Jehova Jireh, nakusema kwamba moyo uradhi kuenda katika mapenzi yako, lakini mwili udhaifu. Jehova Jireh, ukaweze kutupatia nguvu ili tukaweze kutenda mapenzi yako katika maisha yetu, tukaweze kuenenda katika nguvu yako, kama Yesu anavyosema kwamba mapenzi yako yakaweze kutendeka, kwamba yale yanaonekana kwamba hayawezekani katika macho yetu, wewe katika mapenzi yako ukaweze kuyawezesha kulingana na mipango yako. Sante Jehova Jireh, kwa kuwa yale yanayokaa magumu katika watu hao utaweza kuyafanya mepesi na akaweze kuwezekana. Aidha ni jaribu unalipitia, aidha ni ugomvi unaopitia, aidha ni mgogoro wa familia, aidha ni ndoa, wacha ukaweze kuleta, ukaweze kukaribisha mapenzi ya Mungu katika ndoa yako, ukaweze kukaribisha mapenzi ya Mungu katika kazi yako, ukaweze kukaribisha mapenzi ya Mungu katika ndoa yako, katika uchumba wako, ukaweze kukaribisha mapenzi ya Mungu katika huduma yako, ukaweze kukaribisha mapenzi ya Mungu katika biashara na kazi yako, ukaweze kukaribisha mapenzi ya Mungu katika familia yako. Kama itampendeza Mungu akaweze kumwokoa ndugu, akaweze kumwokoa dada yako, akaweze kumwokoa mama yako, akaweze kumwokoa baba yako, akaweze kuokoa jirani zako, wakaweze kuokoa rafiki zako, sio kadiri ya wewe unavyotaka, bali kadiri ya mapenzi yake. Kama mapenzi ya Mungu tukaweze kuyaeka mbele, hata tunapopoteza wapendwa wetu, tukaweze kumwambia Mungu kwamba ni mapenzi yako yametendeka, katupe nguvu, katupe uwezo ili tukaweze kubebana nayo. Hata katika hali ya uchungu wetu tukaweze kuweka tumaini letu katika Kristo, maana inapotendeka mapenzi ya Mungu hakuna jambo linaweza kushindikana. Sante Mungu kwa ajili ya kutumia kama chombo kuleta neno lako hili, ukazidi kuniongeza maarifa na hekima kuweza kunena neno lako katika maombi haya ya Gethsemane. Watu wako wakaweze kuona uzito aliokwea uzito wa Kristo aliokwea msalabani na kujitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Sante Mungu, maana umeweza kuongea na nafsi hizi kadiri ya mapenzi yako, na katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeweza kuomba na hata kuamini. Kila mmoja aseme amen.